Nyie mmesema mna mchezo wenu hiyo tarehe ngapi, lakini huku bodi ya ligi washapanga ya kwao. Nyie muone kwamba msipopeleka timu mnaweza mkapigwa lungu fulani hivi likaukuta wakina Kizinga.
Hakuna lungu lolote ambalo tunaweza tukapigwa sisi. Niamini mimi. Hakuna rungu. Tarehe 8 nani alipeleka timu?
Yanga alipeleka
Nani ambaye hakuja uwanjani?
Simba.
Alipigwa rungu?
Lungu hatujali
Pigwa rungu lolote kwa sababu ni mtoto ambaye anabebwa mgongoni. Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja. Sisi hatutapigwa rungu kama ambavyo hawakupigwa Simba. Sasa wampige rungu Yanga waone machafuko ya nchi. Tutachafua kila kitu. Tutaenda mahakamani na tutaenda na FIFA watajua na mpira utafungiwa. Mimi ndo nakwambia.
kasi hiyo.
Ndio nakwambia hakuna kitu chochote kitakachofanyika kwenye nchi hii. Hey, kwa sababu si utakuwa umetunyima haki. Hey, kama umetunyima haki sisi tufanyeje? Hey.
Watu wanajiuliza mnavyojiamini hivyo, mnajiamini nyie kama kina nani yani?
Mimi nakwambia tunajiamini kwa sababu si tulienda uwanjani. Hey, tulienda uwanjani. Umeelewa? Sisi tulienda uwanjani.
No, unazidi kusambaza ujumbe hatuchezi tu.
Hey, nawaambia hatuchezi. Hey, nawaambia hatuchezi. Hey.
Au unamjibu Mguto? Au si Mguto huyo?
Nilikuwa namuelekeza mtu mmoja kuhusiana na taarifa ambayo ipo. Yanga tunakwenda Rwanda. Tunakwenda Rwanda. Ya, tunakwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo wetu wa kirafiki. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza na tayari ujumbe ameupata. Ya, kwa hiyo lazima tuwaambie hakuna kitu chochote ambacho wanaweza wakatufanya. Na pointi tatu watatupa ni mawili. Pointi tatu tuzichukue uwanjani au watupe wao. Vinginevyo hatuchezi.
Kauli yao mbiu ni kubwa, ni wanasema kwamba mnachukuaje pointi tatu kiolela olela bila hata kumkaba Mpanzu bwana?
Mpanzu nani? Kwani Mpanzu kitu?
Mpanzu mtu. Mpaka kufika fainali wao wenyewe kina Berkane wenyewe Arabu mlikuwa mnamuona yule peke yake.
Mpanzu angekuwa mtu angeipeleka Simba finali. Si ndio kafanya watu kimbie sisi katika mchezo wa hatua nusu finali. Wewe toka lini ukaona Simba amefungwa na nani? Na Singida? Tangu umeanza kuwaona Simba hujaona Simba akifungwa tena kwa idadi ya magoli mengi kama ile pale.
Yaona Simba wakifungwa.
Wewe umewahi kuona?
Sasa kuona.
Unajua ulikuwa ni mpango mkakati wa kutukimbia. Kwa hiyo wameona kwamba Yanga hii ina Pacome Zouzoua. Nani wa kumkaba Pacome Zouzoua? Waende wakamkabe Pacome Zouzoua. Hivi she Simba anacheza na Yanga, anapigwa pasi 14 ya 15 goli. Wewe utapeleka timu she? Wao watu wanatakiwa waheshimiwe ujue. Viongozi wa Simba kwa ujanja ujanja wanaofanya wanatakiwa kupewa heshima yao.
Wapewe zawadi.
Ya, kwa sababu wana jicho la kuona mbali. Yanga hii sio kupeleka timu she.
Una nini?
Kwa timu pia zinapigwa pasi kama mkaa.
Pasi 14 goli.
Pasi natoka hapa na kwenda kwa Aucho. Aucho anapiga pasi miamala. Pasi munawara. Pasi mujarabu. Pasi unaalika idhiribu unaalika fi hadha almakan. Acha bwana wewe. Utaleta timu shwa shwa kama pasi aliyopiga Kamara yule wa Siberekane. Ile inaitwa pasi munawara. Utaleta timu.
Kwa waheshimiwa viongozi.
Waheshimiwe. Mimi nakwambia wanatakiwa kupewa heshima yao kuikimbia Yanga. Sahihi. Hey.
Kwa hata msimu huu wa kusema kwamba Yanga amleti timu itabidi washukuru pia.
Ya wanatakiwa shukuru na wana furaha. Kwani hawa hao si ndio mashabiki waliofurahi baada ya kuona Simba hajaingiza timu uwanjani? Ni shabiki gani ambaye alikuwa anakataa? Aliyelalamika ni shabiki aliyetoka mkoani, lakini shabiki ambaye ni wa hapa hapa Dar es Salaam, wakina Mandala, wakina Kisugu, wakina Dosa walifurahi, waliunga hoja muhuni uliofanyika. Kwa hiyo sasa hivi furaha yao inaendelea, wanatamani kuona hivi hivi sakata linaenda hivi hivi. Na wanasema miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimemsikia shabiki anasema anaomba dua Yanga tusipeleke timu. Wewe lishataka kuomba dua si atupeleki. Sasa mpaka shabiki anaomba dua Yanga asipeleke timu nafikiri masiala. Ya, kwa ndio hivyo. Ya.
Simba unaiona wapi?
Ha?
Unaiona wapi?
Simba naiona ni Simba ambayo itatoka bila kikombe chochote. Haitabeba kitu chochote, niamini. Save maneno yangu. Simba ya msimu huu ndio maana nimewashauri wamuache Dese Mukwala, wamuache Charles Ahoua, wamuache Elie Mpanzu Kibisawala, wamuache Leonel Ateba, waanze upya. Kuanza upya sio ujinga. Ya, kuanza upya sio ujinga. Sababu hata sisi tulijenga kikosi kwa miaka 4. Ndio maana nashangaa Yanga hii inajenga kikosi miaka 4. Wewe tu muda mfupi huo hapa unataka ubingwa kweli? Nendeni mrudi nyuma mkajipange. Ya.
Kwa kujipange upya. Kwa wafuateni nyinyi.
Wakajipange upya. Eh.
Ila sasa hivi
Sasa hivi hawezi kuchukua ubingwa. Yanga imetengenezwa kwa miaka 4 shehe.
kwa ubingwa NBC weko pembeni tu.
Ubingwa wa NBC ni wa Yanga, mwananchi kata.
Hamna mtu atakayechukua. Sasa mnachukuaje nyinyi wakati nyinyi mpeleke timu? Lazima mpeleke timu ndio ubingwa uchukuliwe basi.
Wakati tumepeleka timu wewe ulikuwa wapi? Tarehe 8 wakati tunapeleka timu uwanjani wewe ulikuwa wapi?
Na majeruhi afu pia mliofanyia vurugu.
Sasa kama walikuwa na majeruhi sio issue kwetu, haituhusu, watajua wenyewe. Sisi tulipeleka timu hawakuja, tunataka pointi 3. Wasipotupa basi tutajua tunazipataje. Yeah.
Kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, shabiki na mwanachama, kama wewe una kadi lipia kadi yako. Kama huna kadi basi kata kadi yako kwa manufaa ya klabu yetu. Yes, tuna vitu vikubwa vinakuja mbele. Vyuma vya maana. Kuna jitu linaitwa Soa pale namba 9 huku
Chamu
yule aliyemgeuza Chamu Karabu kama viazi kwenye karai. Chuma linakuja pale kudada deki lina hasira nao.
kwa mwisho akapoteza. Naniliu CRDB pia kaanza kafika mwisho kapoteza. Wewe Simba hii unaiona vipi au wanafeli wapi?
Mimi nataka niwashauri kama nahodha wa mashabiki wote Afrika Mashariki na Kati, unapoteleza wanakuambia Waswahili kuteleza sio kuanguka. Unateleza, unainuka, unajipanga. Simba msimu huu tayari wameshateleza, hawatabeba kitu chochote.
Hata
Hawatabeba kitu chochote.
simu
Yes, msimu huu. Kwa kitu cha kuwashauri cha msingi sana ni kitu kimoja. Simba viongozi, kama mnanisikiza, kina Mangungu na wengineo, ni wakati sahihi wa nyinyi kwenda kuanza upya. Tafuteni kwanza, undeni kabisa scout mzuri kwa ajili ya kuandaa kikosi. Nendeni mkawafukuze baadhi ya wachezaji. Nendeni mkamuondoe Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu hawafai. Ondoeni kabisa. Nendeni mkamuondoe Charles Ahoua. Charles Ahoua hawafai kabisa kwenye kikosi chenu. Hawa ndio wachezaji wanaokuharibieni timu. Nendeni mkamuondoe Kibu Dennis.
wanaonekana
Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ana goli 2. Hafai kwenye ligi. Goli 2 wewe kama mchezaji winga hazifai. Umeelewa? Kwa hiyo ondoeni Kibu Dennis, ondoeni Chemaloni Fondo, nendeni mkamuondoe Charles Ahoua, muondoeni Kibisawala, nendeni mkamuondoe huyu nani huyu Chamu Karabu, sio beki mzuri. Beki anageuzwa na Soa kama viazi, hawafai. Ondoweni. Na washauri, ushauri wangu mzuri huu. Pinpin Kamara anakwenda kumpiga mwenzake Zanzibar pale, anamtia ngumi, hawafai. Ondoweni Pinpin Kamara. Ni bora Daki Ali Salim. Ya Pinpin Kamara ni golikipa ambaye hawafai. Kwa mimi nawashauri Pinpin Kamara, Elie Mpanzu, Mukwala, wote hawa, Mbida yule sijui nani yule kitembo kitembo kile kibonge mwepesi, ondoweni wale wote, ni wachezaji ambao hawafai. Mkifanya usajili mzuri, ni bora mkae na winga Edwin Barua, ni bora mbaki na winga Chasambi, ni bora mbaki na kiungo pale kati Kevin Kijiri, ni bora mbaki na namba 8 Wesu wa Wesu. Hiyo itawasaidia sana.
kwa Simba kuwa bora kwa sasa hivi na isiwe inapoteza vikombe kama hivi tunavyoona, ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji waondoke.
Yaani kweli, kwa mfano ukimweka namba 2 Duchu, namba 3 Noma, sawa, wachezaji wazuri. Namba 4 ukamweka Hussein Kazi, beki mmoja mzuri sana. Umeelewa? Namba 5 ukamwangalia mtu mwingine wa kumweka pale. Inaweza kuwasaidia sana. Umeelewa? Namba 5 ukimweka Hamza, safi. Namba 6 Kijiri. Namba 7 ukamweka bwana mdogo Chasambi. Namba 8 ukamweka Wesu wa Wesu. Sawa? Safi. Namba 9 ukimweka bwana mdogo yule pale anaitwa nani yule pale? Alikuwa Geita yule. Sawa? Ukimweka pale, na ni mtu ambaye ana uwezo mzuri kuliko hata wakina Mkwala. Wewe umeshuhudia, umemuona bwana mdogo alikuwa anacheza vizuri sana. Sawa? Ametoka ameenda paka South Africa. Mchezaji mzuri sana yule pale. Umeelewa? Winga ukamweka, ukimweka Edwin Barua, winga ukamweka yule hapo Chasambi, pale juu ukimweka bwana mdogo yule pale nimemtaja, alikuwa Geita. Timu nzuri sana hiyo, inaweza kuwapa matokeo. Mimi nawashauri wafanye mabadiliko ya kikosi ili kiweze kuwasaidia. Watakuwa na timu nzuri sana mwakani.